Watu wanafikiri Roho Mtakatifu ni nguvu ya kawaida, wanaihisi kama ni nguvu tu, unaisubiri, unakaa, unaita nguvu, njoo, shuka nguvu, na kuhitaji nguvu. Wewe anashuka kama pale umesimama mwenyewe kwa ujasiri, umevaa silaha zote za Bwana, umesimama imara, unayo chepeo, umesimama imara, umevaa bukta ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho, uko imara.
Yeah. Man. Man. Yeah.
Yeye lazima atashuka.
Amina. Amina kubwa.
Hashuki kwa mtu tu, kila mtu amekaa tu kwa hata ueleweki. Yaani ueleweki, wewe ni wa mbinguni au ni wa wapi? Una safari na sisi au haupo na sisi?
Ah. Say.
Unasali hapa au hausali hapa? Uko na Nabii Joakimu au haupo? Unajua wewe baba yako ni nani? Hujulikani. Mungu anatamani kila mmoja awe na mtu wake wa kumuongoza.
Yes. Amina. Amen.
Ndio maana Yesu akamuita Simioni Petro mara tatu. Alijua huyu jamaa iko siku atanikana.
Yeah, I say.
Ndio maana wacha nianze kutengeneza wokovu leo, ili siku akinikana, ili neno lianze kutembea ndani yake, akumbuke hii siku nilipomuita mara tatu, ili nivunje lile agano la kunikana. Ndio maana unaona Petro alilia sana alipomuona Yesu amemwangalia.
Ah.
Yaani ile mara ya tatu kokoriko, akakumbuka, akamwangalia Yesu, akamwangalia, akakumbuka huyu jamaa ni mtu wa muhimu kwangu.
Say.
Upendo huwezi kuwa nao kama hauna Roho Mtakatifu.
Yes. Kabisa kabisa.
Hatuwezi kupendana sisi na kwa sisi, tutadanganyana kanisa. Kama kanisa limekosa Roho Mtakatifu, upendo hauwezi kuwepo, ni uongo.
Kabisa. Yes.
Ndio maana sisi tunatamani tumpate huyu Roho Mtakatifu ili tupendane, maana ndio amri kuu tuliyopewa kanisa.
Amen.
Amri ya kwanza ni tupendane, amri ya pili tumpende jirani yetu kama nafsi yetu.
Yes.
Sasa wewe unampendaje mtu usiyeishi naye?
Amen.